Wiki ya Sheria inaendelea kushika kasi siku ya tano baada ya kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika siku hii ya tano, maadhimisho haya kumbuka, yana utofauti kwa mwaka huu, yanafanyika hata mtaani pia, ukiacha hapa katika viwanja vya Nyerere Square. Nyerere Square katika maadhimisho haya, maonesho yamekuwa yakipokea wageni mbalimbali maalum. Miongoni mwa wageni ambao kwa sasa wameweza kufika katika viwanja hivi ni Mheshimiwa Winifrida Beatrice Korosso. Huyu ni jaji wa mahakama ya rufani na ameweza kufika hapa na kutembelea mabanda mbalimbali, lakini pia ana kofia nyingine, yeye ni mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria. Kwanza nikupe hongera sana Mheshimiwa Jaji.
Asante, nashukuru.
Na baada ya kuwasili hapa umetembelea mabanda mbalimbali ya idara, taasisi mbalimbali, umejionea nini?
Nimeona kwanza jinsi watumishi walivyo na ari ya kuelimisha umma kuhusu masuala ya sheria, haki na pia jinsi ya kufikia vyombo mbalimbali vya sheria. Nimeona pia mashirika mengine ambayo pengine sio yahusika sana na masuala ya sheria, lakini yana mahusiano, ni washirika na tasnia hii, katika tasnia hii ya sheria. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni mjumuiko wa taasisi mbalimbali, na mwananchi akija hapa nadhani anapata kwa upana sana, sio masuala mengi kuhusu tasnia hii ya sheria.
Tumeona kwenye chama cha majaji na mahakimu wanawake TAWJA pale.
Yeah.
Umevutiwa na nini? Wamesema wanaanzisha klabu sasa ili wajitanue zaidi wigo kwenda mbali, na swala kubwa ni kuendelea kushughulika na swala la ukatili wa kijinsia, chama kinachoangalia zaidi ya asilimia kubwa wanawake.
Kijinsia, yeah.
Na wewe ni mama, una maoni gani?
Kwa muda uzuri wa TAWJA kwanza iko Tanzania nzima, kwa sababu wanachama wake ni mahakimu na majaji wanawake, na kama unavyojua mahakimu wako mpaka kwenye mahakama za mwanzo. Kwa hiyo ndio uzuri wake kwamba chochote TAWJA inachofanya kinaweza kikafika nchi nzima na katika level sio zote ambazo zipo. Na TAWJA kwa muda mrefu imekuwa nia kupinga na kufanya mikakati kuelimisha kwanza maafisa wa sheria wenyewe, yani wa vyombo vya ni mahakimu, ni majaji, ni wanaume kwa wanawake, lakini pia washirika mbalimbali ambao wanahusiana na mahakama, kwa mfano mawakili wa serikali, mapolisi, wanaofanya uchunguzi, watu wa ustawi wa jamii, kuhusu jinsi gani kwanza ya kutambua sio matatizo pale mtu anapokuwa ameathirika kijinsia, lakini jinsi ya kuendesha kesi sio zinahusiana na ubaguzi au unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu sio wote wanaojua. Kwa hiyo TAWJA inajitahidi kuwapa mbinu mbalimbali za kuweza kutoa uamuzi wa haki, sio upendeleo wa haki.
Asante, tumegusia wanawake wakati wa ufunguzi. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alisema namna wakati wa maboresho, namna ambavyo mahakama ya Tanzania imepiga hatua kubwa kutoa nafasi ngazi ya majaji na mahakimu upande wa wanawake.
Yeah.
Hili sijui una mtazamo wako ni upi?
Ni kweli kumekuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa mfano hata idadi ya wale wanawake wanaoajiriwa katika tasnia hii katika mahakama imebadilika sana, na idadi ya majaji wanawake. Kwa mfano mimi nilipoingia kwa mfano mahakama ya rufaa tulikuwa kama wanawake saba. Sasa hivi miaka miwili baadaye tuko 13. Yes, ambao ni karibu ya double. Yeah, na ukifikiria kuna wakati alikuwa mmoja tu Mama Mnoo kwa kipindi kirefu sana ya, kwa miaka mingi, na amekuja kuteuliwa nadhani miaka baada ya TAWJA kuundwa baada ya 2000, nadhani ameteuliwa mwaka 2004 au ya tatu. Kwa hiyo unaona kwa kasi ukiangalia majaji wa mahakama kuu sasa hivi ni karibu asilimia 38 ni majaji wanawake. Bado hatujafikia 50, lakini tunaenda. Lakini hata uongozi, majaji wafawidhi wanawake pia ni wengi, sio ni kama asilimia nadhani 29 na kadhalika. Bado ni idadi kubwa kuliko ilivyokuwa.
Au wafawidhi mahakimu, pia idadi imeongezeka sana, na hata wasajili.
Wiki ya sheria inaendana na elimu. Hem, tukijue basi chombo cha Tume ya Utumishi wa Kurekebisha Sheria, samahani, Tume ya Kurekebisha Sheria, tukijue
Tume ya Kurekebisha Sheria ni taasisi iliyoanzishwa na sheria na ilikuwa baada ya kamisheni moja kufanya uchunguzi kwenye masuala ya sheria na mapungufu yaliyopo. Ilikuwa almaarufu kama Tume ya Msekwa, ambayo mwaka 77 ilipewa kazi hiyo ya kufanya hiyo tafiti. Katika utafiti wake ikaja kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuwa na chombo maksusi cha kufuatilia utekelezwaji wa sheria, lakini na mapungufu ambayo yako kwenye sheria, ambacho kitakuwa huru na kutoa ushauri kwa serikali wakati mwafaka wa kubadilisha sheria, na nia ikiwa kila wakati kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinawiana na hali halisi ya jamii na wakati ule.
kati
Kwa hiyo ndio Tume ya Kurekebisha Sheria na inafanya kazi hiyo.
ya biashara na inaundwaje na kina nani?
Inaundwa na wanasheria, wengi ni wanasheria ambao ndio wanafanya utafiti, lakini sasa hivi tunapanua wigo wa kuwahusisha pia watumishi wa kutoka sekta nyingine, kwa sababu utafiti wa sheria unahusisha sekta mbalimbali, sio ya sheria tu. Kuna wakati tunaangalia sheria zinahusiana, kwa mfano masuala ya construction au masuala ya mengi tu ya udaktari na nini, kwa hiyo ya madawa manini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuingiza, na tumeshaanza watumishi kutoka area nyingine, maeneo mengine, kusudi tuweze tukaboresha utafiti wetu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu hatuna uchunguzi wetu, lazima tunaruhusa kuco-opt, yani kuhusisha watu wa taasisi nyingine. Kwa hiyo tunafanya hivyo sasa hivi kusudi ziwe kamilifu.
Asante. Labda kwa mwaka huu sasa unaizungumziaje wiki hii ya sheria, neno lako kuelekea mwishoni wa mazungumzo haya?
Mi nadhani mpaka sasa imetimiliza malengo yake, kwa sababu nia ni kuonyesha wananchi taasisi hizi zipo na kazi zinazofanya. Katika kupitia mabanda nimeona wanakueleza, wanakupa maelezo kwa upana sana, wanakuhamasisha, pia wanakusikiliza. Kuna vibanda ambavyo wanasikiliza hata matatizo ya wananchi. Nadhani TAWJA ni mojawapo, kuna chama cha TAWLA, nadhani kuna TLS, sio? Ambazo vyote pia vinachukua muda huu kusikiliza na kuweza kuwaongoza wapi waende. Lakini hata ukienda mabanda ya mahakama bado pia watakuongoza kama unahitaji. Kwa hiyo mimi nadhani imetimiliza malengo yake.
Mheshimiwa Jaji, kauli mbiu inasema nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai kuelekea au kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mtazamo wako ni nini Mheshimiwa? Tuache na hilo la mwisho.
Nadhani ni haki madai ni area, ni eneo ambalo linaathiri sana wananchi bila kujua. Mara nyingi sisi tunawaza sana masuala ya jinai, lakini madai yanahusisha mahusiano ya kila siku, biashara, sio urasimishaji, ni ujasiriamali, sio hata mahusiano ya ndoa hiyo ni madai. Kwa hiyo kama inavyoonyesha kauli mbiu, ni eneo ambayo unapofikiria maendeleo au dira ya maendeleo, lazima ni eneo ambayo lazima tujikite na kuweka misingi wananchi waweze kuelewa. Hata masuala ya mirathi kwa mfano, ambayo yani ni mambo ambayo ni muhimu kwa maisha, tunasema personal, sio maisha ya binafsi ya mwananchi. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana.